Ya Mafolebaraka, channel pekee Tanzania ambapo utajifunza namna gani ambavyo unaweza ukaingiza kipato mtandaoni. Na sasa kabla sijaenda kwenye video ya leo, kuna update mbili tatu hapa nataka kuwapa. Kwanza sasa hivi nina blog ambayo iko hewani ni www.mafolebaraka.blog. Nitaweka link hapo kwenye description, mtaiona hiyo blog, na pia niko na community ya www.mafolebaraka.com. Kwenye community huko tunajifunza vitu tofauti tofauti. Tunakuwa na event, tunaalika watu, tunazungumza nao na vitu kama hivyo. Na community ni ya kulipia, sio ya bure. Blog ni bure kwa sasa hivi, nadhani baada ya muda kidogo itakuwa kulipia. Blog ni kila siku nina post, kila siku nina post mchongo mpya kwenye blog, na kila Jumatatu na post kazi za mtandaoni kupitia hiyo blog yangu. So unaweza ukatembelea sasa hivi wakati ni bure, nafikiri kuanzia Januari itakuwa kulipia. Nitaweka nafikiri kiwango kitozidi $5. But kwenye video ya leo Instagram niliwaambia kama mna swali yoyote kuhusu project ya Silensio mnaweza mkaniuliza na mimi nitashoot video, na ili kutimiza ahadi yenu ambayo nimewaahidi, imebidi nishoot video hii. Kwa ngoja nifungue hii hapo nisome swali moja baada ya jingine. Swala la kwanza, jamaa anauliza inachukua siku ngapi coins kufika kwenye KuCoin nikiclaim kwenye Silensio, sababu nimesha claim, nimeweka address lakini bado hazijaenda bado. Sasa sijui huyu mtu maybe hajaangalia video ambayo nimeshare. So kwenye ile Silensio ukifanya kazi wanakuwa wanakupa pointi ambazo in fact hizo point sio hela, lakini wenyewe watakulipa wewe kwa njia ya USDC. Zile USDC ndio utaweza kuzitoa kuzipeleka kwenye akaunti yako ya KuCoin uitoe, kama maelekezo ambayo nimeshare kwenye video ya tutorial. Sasa USDC labda ikawa inawachanganya watu wengi. USDC ina value sawa na USD. Kwa kama umelipwa USDC moja, maana yake hiyo ni sawa na dola moja. Kama umelipwa USDC 20 ni sawa na dola 20. Kwa hiyo kama unauliza kuhusu kulipwa, zile coin sio malipo. Malipo mtalipwa kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 ndio wenyewe wanalipa kwa njia ya USDC. Swala pili kauliza mimi nina coin 50,000 ni sana shilingi ngapi, au tuambie hizo coin ni sana shilingi ngapi za Kitanzania? Swali lile la mtu wa kwanza. Hizi coins sio hela, yani mtalipwa hela kwa njia ya USD, I mean USDC. Hizo coin ni kama vile point tunapewa kwa sababu umefanya kazi fulani. Labda nikiwapa mfano wa Airtel Money ama Tigo Pesa, walikuwa na kitu kinaitwa tuzo point. In short, kila ukifanya muamala unakuwa unapewa point fulani. Hizo point zina accumulate, unaweza baadaye kuzibadilisha kwa hela. Lakini kwa sababu sasa hivi mna point tu, hizo ambazo ziko hapo ni point kwa sababu umeingia umefanya kazi, lakini sio kwamba ndio malipo yenu. Mtu wa tatu amesema umesema hizo in app coin tusisitilie maanani sana. Je, amount za hizo coins ndio zitadetermine kiasi cha pesa tutakacholipwa? Nadhani swali nimeshalijibu kwenye hayo maswali mawili hapo nyuma, sitolijibu tena. Huyo anasema habari mkuu, nikiingia kwenye app ya Silensio sipewi muda wa kufanya kazi, yani kunistrict kwamba muda fulani mpaka muda fulani wananipa tu kazi na nafanya. Hii Silensio ni project ambayo ni kampuni ambayo zinafanya na kampuni za AI. Kwa sana sana wewe hapo kazi yako kubwa ni kutrain hizi AI. Wamekupa hapo audio ngapi? Wewe fanya mpaka umalize hizo audio zako. Ukishamaliza, ukishafika mwisho wenyewe watakulipa. Unaweza ukafanya muda wote, unaweza ukalogin ukafanya sasa hivi, ukafanya baadaye, ukafanya nini. And niweke disclaimer, mimi siko affiliated na Silensio. Silensio ni platform tu, nimeona wamepost exercise ya Kiswahili, nikaona maybe kazi followers wangu inaweza ikawafaa, acha ni share nao kama wanaweza kufanya wafanye hiyo kazi kwa mtu ambaye anataka. Na nikafanya tafiti nikaangalia kama kuna watu wameshafanyaga kazi na wameshalipwa, nimeona watu wamefanya na wameshalipwa. Kwa hiyo nikajiridhisha kwamba okay, huenda hii ni legit, acha ni share na watu wangu. Kwa hiyo mimi siko affiliated nao. Kwa hiyo ya unaweza kufanya muda wote mpaka utakapomaliza hiyo kazi yao. Mwingine anasema kwa hiyo tarehe 5 tu ndio tutaweza kufuata utaratibu uliotufundisha kwanza kutoa Silensio. Utaratibu ambao mimi utaratibu unaweza ukafanya hata sasa hivi, lakini sasa ina make sense pale hela yako akianza kulipa wakati unatoa, ndio inakuwa ina make sense zaidi. Mwingine kauliza baada ya kazi nasema ziko in review, how long does the review take? Wenyewe wamesema wanalipa tarehe 5 mpaka tarehe 9. Kwa hapo in between mpaka tarehe 5 utaona utaingia tu kwenye akaunti yako utaangalia kama umemaliza watakuwa wamekulipa. Kufanya audio ndefu ndio sawa au ya sekunde 20 tu ndio na upload ndio sawa? Audio za kuupload zipo 338, nafanya za sekunde. Huyu sijamuelewa swali lake, lakini nikiwa mkweli hii kazi mimi sijaifanya. But kwa ambacho nimeona juu juu ni kwamba unarekodi tu sekunde 20, kila swali utakaoulizwa unajibu ndani ya sekunde 20, una upload hiyo. Ehe. Kwa ukiongea zaidi ya sekunde 20 sasa hapo ni juu yako. Huyu sijaelewa swali lake ameuliza vipi? Nimejaribu kufika kwenye hatua za mwisho kwenye kutengeneza profile inanipa lugha tano tofauti na Swahili, au nimekosea? Yeah, of course mzee umekosea.
Mimi nimesema ingia kwenye profile yako, weka wewe ni Mswahili wa Kenya. Tena weka Kenya, weka pale Nairobi. Ukiweka hivyo utaiona hiyo project hapo iko umefanya. Kwa hiyo hizo lugha tano unaziona, maana yake kuna sehemu utakuwa umekosea. Kwa nini nagoma ku upload audio baada ya kurekodi? Submitting the audio is an issue. Naweza kuwa nimekosea nini? So as I said mwanzo, mimi sifanyi kazi na Silensio na hili swali nimeliona sana. Na kwa majibu ambayo nilipata, ukiona inatokea hivyo, inabidi urefresh kwanza, urefresh page yako alafu ujaribu tena, ama log out afu login tena kwenye system. Namna ya kutoa pesa KuCoin hadi kunifikia mimi kwenye normal account zetu za hapa Tanzania. Ukiingia kwenye blog ya www.mafolebaraka.blog, nimeandika blog kwa ajili ya kufanya hivyo, na hata pia kwenye YouTube yangu nimeshare video namna ya kutoa hela kutoka Silensio mpaka kufikia kwenye account yako. Mwingine kauliza, je, ni lazima wallet hiyo ya KuCoin na hizo coin ndio zitachange kwa dola, na je lazima kumaliza idadi ya recording? Swala la kwanza hapa, je, ni lazima hiyo wallet ya KuCoin? Jibu lake sio lazima. Kama umegundua wale Silensio wanalipa kwa njia ya PIK. Sasa mimi nimeangalia Binance nimegundua walipi kwa network ya Pink, ya PIK. Kwa hiyo nimeangalia nikaona KuCoin ndo wanalipa kwa hiyo network ya PIK. Kwa hiyo niliona KuCoin, mimi nikaamua tu ni share hiyo KuCoin kwa sababu ndo ambayo niliona hapo juu. Lakini in case kama kuna wallet yote ambayo inapokea kwa network ya PIK unaweza ukatumia. But mimi sasa kwa sababu na share tutorial, siwezi kushare tutorial ya kila network jamani. Inabidi tu nichague network moja ni share, kama mtu anaweza akaona hiyo network ina make sense akajaribu kufanya. Na hizo coin ndio zitachange kwa dola, hilo nishaongelea jamani. Nimesema wao watakulipa kwa USDC, itaingia kwako. Na je, lazima kumaliza idadi ya recording? Unaweza kufanya kama umefanya tano utalipwa kwa hizo hizo ambazo umezifanya. Sio lazima kumaliza, japokuwa ukipewa kazi na client hakikisha unamaliza kazi yake. Niliona hiyo issue ya kulipwa dola 10 kwa translation, but kuna sehemu nimekwama, if you don't mind na man. Anyway, natafuta neno la kusema. Nimeandika article kwenye blog, nimeweka tutorial kwenye nani, nikuelekeze nini kitu kingine tena ambacho uelewi? Uliza basi watu ambao kwenye comment pale wanaonekana ambao wamefanya kazi, waulize, watakusaidia. I don't have time ya kuja kufundisha tena. Asema the coin are they converted to USDC and is it withdrawable? Nimesema like watakuja kulipa kwa njia ya USDC. Hizo coin ni kama reward ambazo ziko kwenye app. Hey Baraka, kuna elimu kidogo inabidi utoe kuhusu ERC20 ili watu wajue kama tunatumia Binance au Trust Wallet. Kifupi hela watapokea vipi? Mimi nimesema hawa nani wanalipa kwenye network ya PIK ambayo kama na Binance huwezi kutumia, but nafikiri Trust Wallet inatumika. But kuna tutorial nimeshoot YouTube jamani, hebu angalia namna kutoa hela huko utaona. He. But I think watu pia hata leo nimeshare video mambo ya cryptocurrency tunapoelekea huko zitaanza kutumika sana. Kama una muda, kama una nguvu, anza kujifunza taratibu taratibu kuhusu cryptocurrency nafanyaje kazi. Maana unaweza kupata mteja anataka kulipe, lakini kwa sababu hujui tu ukaona labda anakutapeli. Huo muda uliofanya kazi wanahesabu vipi? Sekunde ulizorekodi au muda uliokaa kwenye site kujibu maswali? In short, in fact sijui wanahesabu vipi wao, but kwa mimi ninavyojuaga kazi unahesabiwa like kama ni kazi ya recording kama hizi, kama umerekodi sekunde 20, maana yake hapo ina count kwamba ulirekodi, uliongea sekunde 20. Sasa mtu hawezi kucount eti muda ambao umetumia kufanya kazi. Maana yake sasa hapo like kama ni audio za sekunde 20 hizo atazihesabu hesabu mpaka afikishe masaa yao. Mbona kwa upload voice inagoma hata kama kila kitu umefanya vizuri kutokana na maelezo yako? Na je, maelezo yako kwa upload video kuna error hizo kama nimesema, jaribu ku log out login tena, jaribu ku refresh uangalie kama unapata hela. Naomba tusaidie jinsi ya kutumia Binance. Mimi natumia Binance kutuma na kupokea hela, but I think nitashoot video namna ya kutoa na kuweka hela Binance hivi karibuni. Mwingine anasema je, naweza kuongezewa masaa zaidi ya kufanya kazi maana kazi ya kwanza nishamaliza? Honest, kama umeshamaliza hiyo kazi yao amia lugha nyingine ya Kiingereza kama unaweza ufanye. But sasa nikiwa mkweli mimi sijui, yani kwa sababu mimi sifanyi nao kazi hawa Silensio ni wenyewe, kama watakuongezea utaona wamekuongezea, kama watu kuongezea utaona watu kuongezea. Inakubali njia zipi za malipo ya benki hapa Bongo kama benki zetu au labda mitandao ya simu? Angalia kuna video nimeshare namna gani ambavyo unaweza ukatoa hela hivyo. But sasa huko mwanzoni lazima utoe kwa crypto, mwisho wa siku mpaka ikufikie kwenye simu yako. Is it real? Yeah, I can say kama asilimia 90 mpaka 99 real, kwa sababu nimeangalia kama washikaji ni legit, nimegundua ni legit. Nimeangalia baadhi ya watu ambao wamefanya kazi na nimeona wamelipwa. In fact hii kazi ya Kiswahili ipo tangia Januari huko. Watu sasa hivi tu ndo kama vile wameamua waiweke public, lakini watu walikuwa wanapiga hela kimya kimya. Kwa hiyo ni mpaka sasa hivi kwa data ambazo niko nazo ni real. Ehe, but sasa sijui uko mbeleni.
Mwingine ananiambia kaka, achana na Silensio AI, wana ripoti nyingi sana za utapeli nchini kwao. Hakuna kampuni ya Marekani inayolipa mshahara kwa crypto. Huyu jamaa ambaye ameshoot hivi ni mimi nafanya kazi na kampuni ambayo iko Marekani. Yeah, mara kadhaa nimelipwa kwa crypto. Kwa hiyo kampuni za Marekani zipo ambazo zinalipa kwa crypto. Wateja ambao wanalipa kwa crypto wapo wengi. Kuhusu ripoti za utapeli, to be honest, hata ukigoogle kuhusu Silensio wana review nzuri. Like mimi nimeangalia wana uzuri wana I think nitaweka link ya group lao la Discord ujaribu kuingia. Changamoto mimi nijaribu kuingia Discord lakini nikitaka itumiwe kodi inasumbua. Kwa hiyo nitumie Discord yangu ya zamani, so ambayo ndio nimeona. So nitashare link ya group lao la Discord kwenye description hapo, so unaweza ukajoin anytime. Mwingine anasema tunaomba uendeleze part 2 ya coin payment from Silensio. Yeah, of course nitaandika article lakini sasa watu wengi hawajalipwa, kwa hiyo inakuwa it makes sense. Kwa hiyo nitasubiria kwanza watu walipwe, wafanye hatua ya kwanza, wakimaliza au just nikishaona wameanza kulipwa lipa nitasaidia hiyo hatua ya pili. Nitamani nijue conversion rate hizo, maybe au mfano how many coins maybe iko. Kama nilivyosema, hao wanalipa kwa USDC ambapo USDC ina value sawa na dola. Kwa hiyo kama umelipa USDC 10, maana yake ni sawa na dola 10. Kama USDC 1 sawa sawa na dola 1. Najaribu kuona maswali. Naona maswali mengi ni yale yale. Okay, so hayo ndo maswali ambayo nimeuliza kuhusu Silensio na hayo ndo alikuwa majibu yangu. So in case kama ndo unaangalia video hii kwa mara ya kwanza ama una share channel hii kwa mara ya kwanza, hakikisha basi una like, subscribe, unanifollow pia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi na vitu vingi sana ambavyo naweza nikashare na wewe ukajifunza. Na in fact hata nikiamua kila siku ni share website moja ambapo unaweza ukapata hela, naweza nikashare mwaka mzima na bado tu nisizimalize. Asante sana na nikutakie siku njema.